Refresh.
It's Monday again, actually first Monday kwa mwaka 2019, and we own it again kwenye refresh ya Wasafi TV. Now looking back to the weekend na matukio yaliyotokea, you can't stop talking about siku ya kipekee kwa comedian maarufu nchini MC Pilipili ambaye he's newly taken, na Jumamosi ya this past weekend aliamua kuweka official kwa kumuengage girlfriend wake wa muda mrefu who's now his wife to be. Now we all know ni jambo zuri, lazima uwe unajisikia vizuri and stuff like that, lakini wanachosubiri kusikia watu ni siku ya ndoa. When is that?
Ndoa suni. Nasema hivi, kwa uzuri wa huyu binti, mimi mwenyewe I can't wait. Mtoto huyu ukimwangalia kuanzia juu mpaka chini, sio unanielewa? Yaani huwezi kuwait kuwa naye ndani, sio unanielewa? Yaani uwe naye ndani, umeone, ushare naye chumba kimoja, ushare naye zile za bedi, sio unanielewa? Yaani asubuhi amke akuamshe, sio unanielewa? Unaamka usiku unamwangalia, unanielewa? Angekuwa kwa kweli wasiwasi labda miguu kama miwa au nini, au kama ni nini sijui spoku za baskeli, lakini mtoto binadamu kuanzia hewani mpaka, yani mimi I can't wait.
Alafu MC Pilipili, mbona kwenye sherehe yako hatukuwaona Nandy, Rose Ndauka au kuna tatizo lolote wakiwepo? Kwa sababu ni watu uliowahi kuhusishwa nao kimapenzi, which ulikanusha, lakini still hatujawaona.
Ndapenda wawepo, ndapenda kwa sababu tena kama Nandy ana nyimbo zake ambazo bibi yangu anapenda sana. Kata, aibu, aibu ya. Kwa Nandy hata akijaribu kwa sana tena meneja wake kama ataweza kuja katika harusi wakaimba, it will be very nice thing. Kwa sababu mapenzi yapo, watu wanakuwepo, lakini maisha yanaendelea. Na mtu kama huyo Rose Ndauka pia, mimi leo kwenda kwa shughuli yangu hata kina Dude wamekuja, so Zamaradi Mketema pia napenda sana kuweza kufika, Auntie Ezekiel na wengine. Kwa hiyo hata Rose nitampa kadi aweze kufika, kwa sababu ili kujua kwamba kuna maisha yanapita lakini maisha yanaendelea. Ndio maana sasa hivi tunaendelea kuona Diamond anaweza kupiga picha na Wema Sepetu na ikawa tu mzuka, ikawa tu fresh yani. Yeah.
MC Pilipili, be honest, nini kilichokuvutia kwa mchumba wako?
She loves God, anamjua Mungu. Biblia inasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. She loves God a lot. Na sio yeye tu, even the family she's from. Bibi yake anampenda Mungu, ameokoka. Mama yake anapenda Mungu, ameokoka. So that's very nice thing. Na mimi kitu hicho nimependa sana. Na yeye ni msichana ambaye anampenda Mungu, jambo la kwanza. Pili, she's very beautiful. Unajua kuna watu wengine anaweza akaoa mwanamke mbaya. Unamwangalia hivi mpaka unamuuliza huyu ulimpendea nini? Anasema, oh, usimuone hivyo, mtu wa maombi huyo. Sasa mimi mtu wa maombi kiwana anakuja kuniombea na mapepo. Msichana ndani yuko vizuri, lakini nje naye pia yuko na hamu. Yaani hata uko unaangalia taarifa ya habari hivi akapita. Unajua anaweza akawa unaangalia taarifa ya habari baada ya miezi kadhaa akipita hivi mke wako. Unasema hivi siku ile nilipomchukua namba yake nilikuwa nimeelewa, lakini mtoto kama yule nikiwa naangalia taarifa ya habari hivi akapita, ya Wasafi TV akapita. Au naangalia the MVP afu mtoto akapita. Yaani kuanzia juu akapita pale. Nasema Bwana wa majeshi. Siku ile siwezi kuisahau Bwana.
Namna hiyo. Wapi vigelegele, shangwe ni kina dada, sijasikia jamani, bado ongeza changanya kikubwa kabisa. Namna hiyo imeletwa furaha kwa Emmanuel jioni.
Refresh.